Ameyasema hayo mara baada ya kutembelea kiwanda na kujionea namna ya utengenezaji wa magari ya abiria katika kiwanda cha BM Motors kilichopo eneo la Zegereni wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Lakini pia ameagiza taasisi zote ambazo zinatoa huduma ya maeneo ya uwekezaji zihakikishe kwamba huduma hizo zinapatikana kwa urahisi na ikiwezekana kwa gharama nafuu. Na jambo hili liko ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo liko mahali sahihi, na wale wote ambao wanatoa huduma ya kumwezesha mwekezaji kuwekeza kwa urahisi wahakikishe kila ambapo panatamaniwa na mwekezaji huduma hiyo ipatikane.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa pia amewataka viongozi kuwapa ushirikiano mzuri wa wawekezaji wanapofuatwa ofisini na kuacha kuonyesha tabia ya kutaka kuwakwamisha.
Mwekezaji anakwenda kuomba ushauri, ndio unaanza kumbana, umeanza lini? Umeanza mwaka juzi, mbona ukufanya 1 2 3 4? Ulikwenda kumwelimisha. Yeye anakuja kuomba ushauri, wewe ndio unaanza kumbana hapo hapo. Haina maana. Tuachane na tabia hiyo, badala yake watie nguvu, waendelee kuwekeza kwenye maeneo haya.
Awali, kabla ya kumkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo akaelezea changamoto ambazo zinawakabili wawekezaji wa eneo la Zegereni ambazo ni barabara, maji na umeme.
Ya kwanza ni barabara. Hii access road kutoka pale Madafu ambapo yes junction ya hii yes Morogoro kuja mpaka hapa ni kama kilomita 6. Na changamoto ya pili ya Mheshimiwa nani Waziri Mkuu ni maji. Kama ilivyosema, kuna mahitaji makubwa sana ya maji kwenye viwanda hivi. Na changamoto ya tatu ya Mheshimiwa nani Waziri Mkuu ambayo pia ni muhimu sana, umeme. Kwa sababu maeneo mengi hapa viwanda vinashindwa kwa kweli kufanya kazi kwa sababu ya kwanza umeme unakatika katika sana, lakini pia ni umeme mdogo.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Ruhemeja naye akaeleza kuwa kwa sasa tayari wameishaanza mikakati ya kuweka miundombinu ya maji katika eneo hilo.
Kwa eneo tulipo sasa, eneo la viwanda ambalo ni Zegereni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapenda kushukuru serikali yako imetulipa bilioni 1.6 ikiwa ni sehemu ya deni la jeshi la polisi. Sasa ile pesa tume ring fence tunaileta hapa na tayari tumeshafanya design. Hii ni bomba kubwa inatoka Ruvu Juu na tayari tumeweka bomba inchi 12 kutoka pale Madafu mpaka pointi ya mwisho, na baadaye tulaza bomba za inchi 6 kuwahudumia wananchi wote.
Motors tuna uwezo mkubwa kwa sababu mambo ya uwekezaji ni mambo ya biashara. Wako watu wana pesa zao wamekaa sehemu ya kufanyia kazi hakuna, wanatuhitaji watu kama sisi. Kwa hiyo maadamu vibali vyetu vimeshapatikana, tuna uhakika pesa zipo, tutazalisha mabasi mengi, lakini pia kubwa zaidi nahisi tutawasaidia wananchi wa Tanzania.
Katika kiwanda cha BM Motors kilichopo Zegereni, halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani, ni kama mnavyoweza kuona hapa nyuma yangu kuna gari mbili ambazo tayari zimetengenezwa na Mtanzania, lakini Mtanzania huyu ameshatengeneza gari nne ambazo mbili zimeuzwa zikielekea Kongo na mbili ambazo hizi hapa tayari zinaendelea kufanyiwa ukarabati. Na Waziri Mkuu leo ametembelea kiwandani hapa ili kuweza kujionea kazi nzuri zinazofanywa na wazao ambao ni Watanzania, na amewasisitizia tu viongozi wa Kibaha kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa wawekezaji ambao wanawekeza ikiwa ni Watanzania ama wawekezaji kutoka nje. Kusiwe na mikwamo mikwamo ambayo itawafanya wawekezaji washindwe kuwekeza nchini. Nikiripoti kutoka Kibaha, mimi ni Mariam Songoro wa AzamNews.